Langu la mwanzo, nataka tutambue kwamba nani msemaji wetu mkuu katika Uislamu wetu, yaani ndani ya Tanzania, nani msemaji wetu mkuu ambaye akizungumza jambo Waislamu Tanzania wanalifuata na wanalisikiza? Nani msemaji wetu mkuu? Swali langu la kwanza. Swali la pili, nataka tupate suluhisho sasa, kwamba kwa kuwa tayari ulishatoa mfano kwamba kuna baadhi katika upande wa masufi wamegawanyika katika makundi 15, hawa mawili hawa matatu, namna gani suluhisho tunaweza tukaungana tukawa watu wamoja, hali ya kuwa tayari mapote tayari yameshagawanyika? Vipi tunaweza tukawa tuko pamoja?
Alijenga swali, kwani sisi Waislamu wa Tanzania msemaji wetu mkuu ni nani? Sio ilikuwa hivi eh? Sijajua swali hili wa kujibiwa nani, wa kujibu nani? Mimi, wewe au nani anatakiwa ajibu? Mimi sikuzungumza habari ya msemaji mkuu. Yaani maneno yako kwenye swali hili nafanana na yule bwana mdogo, kuna maelezo aliyatia katikati nje ya swali. Tatizo mapote. Hivi kweli unataka kuniambia umeniuliza swali hilo hujui jibu wewe? Kweli kabisa, billahi alaik. Wewe jibu hujui wewe? Tuanze hapo sasa, tuendeni katika maendeleo ili tuendelee tu kuwa mkweli. Unajua hujui msemaji nani Tanzania? Basi hatuwezi kufika. Kama amefikia umri huo hamjui msemaji nani, wallahi hatufiki. Wallahi wa billahi hatufiki. Siamini na sitoamini kwamba huyu hajui, na sio yeye na mwingine yoyote akisema hajui pia siamini na sitoamini. Nyinyi nyote mlikuwa hapa, kuweni wa kweli, sabillahi alaikum. Nyinyi hamjui msemaji mkuu wa Waislamu Tanzania nani? Nyinyi hamjui nani? Nyinyi mnaamini huyu hajui? Basi ngenga ndo inapoanza hapo. Yaani kile ambacho mtu anajua anasema sijui, basi hapo ndo inapoanza ngenga. Kama Simba na Yanga tu, mchezaji nani na huyu na huyu bora nani, kila mmoja anataja wa kwake. Kwa hiyo hapo ndipo tulipokwama, tumekosa ukweli wa imani. Atapatikana huyu atasema ni mufti wa Tanzania, mwingine kwa sababu yule Bakasi yule sio mufti wa Tanzania, yule ni mufti wa BAKWATA, watasema hivyo. Lakini nitafutieni, billahi alaikum, nathubutu kusema wallahi hakuna taasisi hata moja ambayo ipo Tanzania haiendi kwa mkono wa BAKWATA, hamna hata moja. Kwa sababu ndiyo taasisi inayotambulikwa namba moja, sio hizi nyingine hazitambulikwi. Namba moja ni nani? Ndio aloishika. Kwa hiyo ziko taasisi ili zisajiliwe lazima zikapate barua wapi? Na mengine, japokuwa wengine wanafanya kwa siri, sisi tunajua, sababu si wote tunaishi hapa hapa. Kwa ile kujifanya hatumtambui mufti kwenye jambo lao lishakwisha, likiwa bana wanamtafuta mufti. Huu ndio ukweli. Anayekasirika akameza vidonge vya Panadol, pressure ipoe. Lakini huu ndio ukweli, sote tunajua msemaji mkuu Tanzania ni nani? Mufti. Lakini tunakubaliana ziko taasisi zaidi ya BAKWATA, zipo nyingi na zao zimefanyaje? Zimesajiliwa, lakini hizo taasisi hazina mufti. Yaani kuwa taasisi yako kubwa inafanya mambo makubwa, inatambulikwa serikalini, haina maana ndio na mufti utoe wewe. Au sijaeleweka? Taasisi zote zipo, zote zinakubalika, lakini msemaji mkuu ni nani? Kwa shida tuliyokuwa nayo, kila mmoja anajua na pote lake, ndiyo maana hatumtaki mufti. Basi ifike wakati tumkwepe mufti kwenye kile ambacho unaamini hili mimi sitaki, kwa mfano labda kwenye mwezi hivi sijui nini, kwepa huko, lakini ubakia wewe heshimu nchi ina nani? Ina mufti. Alafu mufti mwenyewe hajulikani Tanzania tu, duniani kote anajulikana mufti wa Tanzania fulani. Wewe kwako atakuwa shehe tu, hatakuwa mufti. Au sijaeleweka? Sisi zote tunazo taasisi zetu, Wale viongozi wanakuwa nani wale? Mashehe tu, mwenyekiti, lakini mufti yuko wapi? BAKWATA ndio mufti wa Tanzania. Kwa yule ndio msemaji mkuu. Habari ya kwamba mimi nimegoma, wewe umegoma, yule kakubali, hiyo nyingine. Kwa sababu hata pia Tanzania inajulikana rais sasa hivi ni nani? Mama Samia. Kuna watu hawamtaki. Inawezekana mfano huo mdogo sana. Kwenye Uislamu mtume wa mwisho alikuwa nani? Muhammad. Kuna watu pia walimkataa. Hilo dogo. Kuna watu hawamtaki Mungu mwenyewe kabisa. Kwa hiyo si ajabu kupatikana mtu kumkataa mufti. Watu wamemkataa Mungu. Watu wamemkataa Mtume Muhammad. Kwa hiyo ni kawaida. Sasa kutoheshimu mamlaka, hii ndiyo shida. Polisi wana logo yao, wanasema utii wa sheria bila shuruti. Wanatumia sana ya polisi, utii wa sheria bila nini? Shuruti. Sisi Waislamu hatuna hiyo, kila mmoja na mufti wake. Nilisema siku moja muhadhara mmoja, hata mtu akikuuliza swali hapa, basi lile swali sio maana yake ukimjibu wewe kaelewa, ana jibu lake, anakusubiri utakapojibu. Ukijibu tu anatoa jibu lake, limefanana na hili au ana lolote, kwa sababu ana jibu lake katoka nalo kwa shehe wake. Kwa hiyo jibu kama halijafanana na jibu lake, we sio shehe. Ili uwe shehe, majibu yako yafanane na yale aliyopewa na shehe wake. Shida hiyo. Swali la pili aliuliza nini vile? Wewe mwenyewe hujui ulicheza maswali la pili au la kwanza hivyo?
Nimuuliza vipi, tunafanyaje, ili tuweze kuwa wamoja?
La pili. Tunafanyaje ili tupate kufika kwenye malengo? Nikasema mada yenyewe inajitosha. Tusome na tufahamu, na kila mmoja ajijue nafasi yake. Moja katika vitu vinavyotuumiza Waislamu, kila mmoja anataka kuwa shehe. Yaani hakuna mtu anayekiri level yake ya kielimu na nafasi yake. Kwa mfano hapa msikitini, mimi nafasi yangu nani? Maamuma tu wa kawaida, na yeye atataka kuwa shehe. Iliingia hapa katikati fikra za kiujeuri. Misikiti ya Mungu kila mtu anataka kuvamia msikiti. Mimi waga ninawaambia kama misikiti ya Mungu kaanzeni Maka, si mnaendaga hija, tuone utarudi huku. Nenda kule Maka kule, sema msikiti wa Mungu na wewe vamia kwenye mihrabu uswalishe, utarudi, utazikwa kule kule. Sio mnakuja kuwaonea wazee wetu kutandika Azimio Azimio Ilala, kafanyeni Maka Madina kwa Mtume, msikiti huu wa ala, alafu ingia kwenye mihrabu kama utarudi. Kwa hizi zile ilikuwa ni lugha za kiujeuri. Watu badala ya kufundishwa Uislamu wanafundishwa ujeuri. Hivi kweli unaamini Uislamu hauheshimu uongozi? Kwenye Uislamu hakuna mafundisho ya uongozi. Lakini mtu anaamua tu kuwafundisha watu ujeuri na watu wanaamini hilo. Msikiti wa Allah ukim swala uko. Kaanzishe msikiti wako na mkeo. Uislamu unaheshimu uongozi mpaka ikafika wakati Uislamu ukakataza kuvunja heshima za watu kwenye nafasi zao. Uislamu umekataza, kuonesha Uislamu unajali nafasi za watu. Sasa watu wanafundishwa ujeuri. Kwa cha kufanya, tukubali nafasi kila mmoja ya kwake, tukubali kauli ya kiongozi anapokosea afahamishwe, lakini tusiwaamrishe watu kuwa waasi kwa kiongozi wao. Huo sio Uislamu. Na hata nchi pia inafika wakati kuna watu wanawafundisha watu kumwasi kiongozi wa nchi. So, Uislamu hautaki hivyo. Uislamu sio hivyo. Alislamu dinun dhu nidhamin kamil. Uislamu ni dini yenye mifumo iliyokamilika. Yaani Uislamu hakuna mahala umebakisha, labda wewe utakuwa hujui tu. Kwenye idara hii Uislamu unasemaje? Wasomi waliobobea watakwambia kwenye idara hii utaratibu upo hivi, upo hivi, kwenye idara hii utaratibu. Kila mahala Uislamu umefanyaje? Umeelekeza. Kwa cha kufanya, turudi kuwa chini ya viongozi na tutoe ushauri ulio bora kwa utaratibu. Hii ndio la kufanya. Na wale viongozi wa mapote tunapofika katika maendeleo, basi wao wawe mstari wa mbele katika kuhakikisha wanajenga misingi ya makubaliano na ushirikiano badala ya kuwagawa watu. Bwana kule yeye alichouliza Haiwezekani tukajenga maendeleo hali ya kuwa tupo hivi hivi kila mmoja kwenye pote lake. Inawezekana. Mimi na rafiki yangu alinikutanisha na mmoja katika viongozi wa taasisi fulani kwenye nchi fulani, sio Tanzania, sihitaji hata hiyo nchi. Yeye ni kiongozi wa taasisi ya kawaida, yani sio ile kubwa kama ilivyokuwa BAKWATA. Wao taasisi yao wana hospitali, sio vizahanati, hospitali 120. Taasisi ndogo tu hapa ina hospitali ngapi? 120. Alinikutanisha naye kutoka katika nchi hiyo ya mbali kabisa, bara la Asia. Ananiambia, shehe, kaa naye huyu, mtabadilishana fikra za kimaendeleo kwamba wenzetu wamefanyaje, wana mavyuo, wana nini. Kumbe inawezekana mkajenga maendeleo kwa kuheshimiana tu, kwamba mimi niheshimu taasisi yako, lakini inapofika jambo la wote tuingie sote kwenye jambo la wote chini ya kiongozi huyo mmoja. Lakini kuna mambo ya kutengeneza maendeleo ya kila mmoja kwenye taasisi yake akatengeneza maendeleo. Tusizifanye taasisi kuwa ni vishina vya michongo. Yani vinatengenezwa vijitaasisi kwa ajili ya michongo, mipango, madili, badala ya kutengeneza mazingira ya kutengeneza maendeleo kwa ajili ya Uislamu na Waislamu. Na ikifika kwenye la wote, sote tunazunguka kwenye bendera moja ya Mufti wa Tanzania. Ashauriwe, aambiwe, asaidiwe, asikashifiwe na kutukanwa. Yani tunapokosea, badala ya kumshauri, badala ya kumwambia yule kiongozi anatukanwa. Ni kama kwenye misikiti yetu, na ndipo tunapofeli. Mara moja nilipata kusema, unapomlaani kiongozi akalaanika, nyinyi mnaponaje? Kiongozi mwenyewe wa kwenu nyie na ndoka shalaanika, na nyinyi mpo kwenye laana. Wa kaifa yastaqimu dhillu wal udu a'waju, kivuli cha mti hakiwezi kikanyooka sawasawa wakati mti wake umepinda pinda. Tunapowalaani viongozi, ujue ndo tunajilaani na sisi raia, kwa sababu yule ndio imamu. Imamu akitengukwa na udhu huku nyuma swala hamna, ujue. Sio mmeelewa ninachokisema? Kwa lazima tumuhimize imamu kupunguza maharage na kunde ili mradi udhu usitenguke. Kama utakuwa umenielewa lugha hiyo, maana usije ukaelewa maharage tu. Muda mwingine tuna shida ya kuyaelewa maneno. Maana kuelewa maneno nako kunahitaji uamue kukusudia kufanya ile tatabu. Kwa hiyo tunaweza hilo, maendeleo ya pamoja na maendeleo ya kila taasisi kivyake yanaweza yakafanyika pia. Bora tuwe na ikhlas. Hata ibada ili ipate kuwa ibada bora lazima mtendaji awe na nini? Ikhlas. Sisi tumekosa ikhlasul qulubi katika mambo yetu na taasisi zetu. Yani hatuna ikhlas, na ndio maana unaona inaweza kafika wakati taasisi fulani, pote fulani linaweza likasema neno la kweli, lakini haliungwi mkono kwa sababu aliyesema wa upande ule. Yaani watu wanaamua tu tusiunge mkono hiyo. Hivi natoa mfano mdogo, tufanye dua tuswali. Juzi kafa kijana mmoja Zanzibar, katika vijana walimu. Mimi nimetumiwa baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanachati katika hilo grupu. Jamaa akapiga screenshot kanambia, tazama hiyo shekhi tulipofikia. Kijana yule ananasibika na usalafi, wenzake wanasema huyo sio salafu, wanampa majina ya ajabu ajabu. Shekhe, katika maneno niliyosoma marufuku kwenda kumzika. Nyinyi mnanielewa sijui? Wanaambizana sisi tusiende kufanyaje? Niambieni, msiende kumzika yule sio Muislamu. Na kama Muislamu anapokufa jukumu la kuzikwa ni jukumu la nani? Nyinyi mnanielewa? Ni jukumu la nani? Hiki kinachosemwa dini, lakini wenyewe wanaona kuwa ni nini? Ndio dini. Yani wanahamasishana. Imepigwa screenshot grupu hilo la watu hao. Mimi nimetumiwa na bahati nzuri sijafuta mpaka leo ninayo. Mtajua wenyewe, muwe hajawila, muwe mimi sijui. Yani inafika dini tunafikishana hapo.
Asiende, atazikwa na nani? Na wenzake huko. Tena sisi, mmoja akamalizia, tena sisi tunatakiwa tufurahie kufa kwake. Ndio dini hiyo. Tumefika hapo. Hatuambizani. Mwenyezi Mungu atuongoze sote, hakuna aliyekamilika 100 kwa 100. Sote tumuombe Allah afanye nini? Atuongoze. Kuna haja ya kukumbushana, jamani, hii dini inatakiwa ifikishwe mahala, upande wa ibada na upande wa nini? Wa kimaendeleo ya maisha. Mimi nadhani kwa uchache itakuwa nimekujibu bwana. Na watu watakuwa nimekujibu. Tujipangeni, tujipangeni kusukuma mbele Uislamu na Waislamu. Wathaminiwe viongozi wetu. Hivi hatuoni haya? Wenzetu wanawathamini na kuwaheshimu viongozi wao. Sisi ambao tunajinadi tuna dini ya kweli ndio hatuheshimu viongozi wetu. Hivi kweli mnaona tuko sawa hapo? Inna dina inda Allahi alislam. Haya ndio dini yenu ya kweli, mbona muheshimu viongozi wenu? Wallahu waliyyu tawfiqi, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.